Ikiwa ni njia moja ya utunzi wa mazingira ndani ya ua la mahakama ya Narok, shughuli ya upanzi wa miti ikaendelea. Wahudumu wa mahakama hiyo wakiongozwa na jaji mwandamizi Francis Gikonyo na mwenzake wa mazingira Charles Mbogo walipanda karibu miti 400 ya kiasili ndani ya ua la mahakama hiyo.
We chose to plant trees today as part of our environmental and international obligation to plant trees and make our country green and be able to mitigate the harsh consequences we are seeing coming out of climate change.
Jaji Gikonyo akizungumza wakati wa zoezi hilo alisema wanachukulia swala la utunzi wa mazingira kwa uzito mkubwa, akitoa adhabu kali kwa wanaokata miti kwa upasuaji wa mbao na pia kutoa magari yanayopatikana yakisafirisha makaa.
I know there is a lot of human activity which is unlawful and which is contributing to degrading or deforestation. And what is strikingly exceptional with this court here in Narok is that we are forfeiting even the vehicles which are carrying those forest produce. We forfeit them to the state as a way of expressing our displeasure with that kind of criminal activity.
Gikonyo aliongeza kuwa mbali na wito wa rais wa upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030, utunzi wa mazingira ni muhimu na ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha anapanda angalau mti mmoja.
So we chose to plant to be part of that worldwide participation and partnership. And we are planting about 400 trees within this small compound of ours as a way of encouraging others to plant even more if they have more land.
Hakimu mkuu wa Narok Phyllis Shiada alisema washtakiwa wa makosa ya uharibifu wa mazingira hupewa adhabu kali na mahakama ikiwemo faini isiyopungua shilingi 100,000 na kulazimishwa kufidia shirika la utunzi wa miti KFS kutokana na uharibifu wao.
Okay, I'm not very certain about the punishment, huh? But the punishments are quite serious, unless I really have to check and confirm. But other than the fines that we impose, which can go up to hundreds of thousands of shillings, we also make them pay back to the Kenya Forest the damage that they may have occasioned.
Kundi hilo linatarajiwa kuelekea katika msitu wa Mau kupanda miti zaidi huku likitoa hamasisho kwa wakaazi kushiriki kikamilifu kwenye shughuli hiyo ya upanzi wa miti. Caro Christopher, Undugu TV.